Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie
Roho yangu, oh, jinsi wewe,
jinsi wewe ulivyo mkuu. Nikitembea pote duniani, ndege huimba na kusikia, milima hupendeza macho sana, upepo nao nafurahia.
ndege, milima huu, upepo, roho yangu, roho yangu, oh, jinsi wewe, hey,
Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu.
oh, roho yangu,
Roho yangu na ikuimbie
oh, jinsi wewe,
jinsi wewe ulivyo mkuu.
nikikumbuka
Nikikumbuka kama wewe Mungu
ulivyo
ulivyompeleka mwanao afe azichukue dhambi zetu, kuyatambua ni vigumu mno.
afe hazi kuyatambua roho yangu, roho yangu, oh, jinsi wewe,
Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo.
oh, roho yangu, roho yangu, oh, jinsi wewe, wewe ulivyo, oh, Yesu Mwokozi, Mwokozi utakaporudi kunichukua
Yesu wa kwenda mbinguni,
oh, nitashukuru,
nitashukuru na kuimba milele, wote wajue jinsi ulivyo.
wote wajue, oh, roho yangu,
Roho yangu na ikuimbie
oh, jinsi wewe,
jinsi wewe ulivyo mkuu.
oh, roho yangu, oh, roho yangu, oh, jinsi wewe Bwana,
Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo.
oh, roho yangu,
Roho yangu na ikuimbie
roho yangu, oh, jinsi wewe,
jinsi wewe ulivyo
hey, mkuu.
Mwana-kondoo wa Mungu ameshinda. Shangilie Bwana makofi mengi mengi.
Amen, amen, amen.
Shangilie Bwana makofi mengi mengi. Aliyekulia kwako, kushoto kwako, mwambie asante kwa kuja. Asante kwa kuwa Mungu ametutendea makuu. Pigie Bwana makofi mengi mengi. Asante. Asante. Tunaendelea na ibada ya siku ya Bwana, ni utaratibu ule wa kwanza. Tunaendelea na utaratibu ule wa kwanza katika liturujia zetu, na ukurasa ni wa kwanza pia. Tumesimama mbele za Mungu mtakatifu, kwa hiyo tujijue kuwa tu wenye dhambi. Tupige magoti na kuungama dhambi zetu. Baba mwenyezi na mwenye rehema, tumekosa kwa kutokufuata njia zako takatifu. Tumekuwa kama kondoo waliopotea. Tumefata mno mawazo na tamaa zetu. Tumezihalifu sheria zako takatifu.
Tumeacha yaliyotupasa kutenda, tumetenda yasiyotupasa kutenda, wala uzima hatunao. Uturehemu wewe Bwana, sisi maskini wenye dhambi. Utuachilie Mungu tunaoungama dhambi zetu. Uturudishe tunaotubu kwa ahadi zako ulizoahidia wanadamu katika Kristo Yesu Bwana wetu. Na kwa ajili yake Baba wa rehema, utujalie tuyatende tangu leo mambo ya utakatifu ya ahadi na kiasi. Jina lako takatifu litukuzwe. Amen. Kristo Yesu mwana kondoo wa Mungu, uchukuae dhambi za watu, uturehemu. Kristo Yesu mwana kondoo wa Mungu, uchukuae dhambi za watu, uturehemu. Kristo Yesu mwana kondoo wa Mungu, uchukuae dhambi za watu, tupe amani. Amen, amen, amen. Naomba ushirika tukae
Uliyevuka kwa upepo wako, bali kakulikiza adui, wakazama kama risasi. Risasi ndani ya
na kunyenyekea, ili kuzifufua roho za wanyenyekevu na kufufua mioyo yao waliotubu. Heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Amen. Tunapojiandaa kusoma zaburi yetu ya kupokezana, ila sijaelewa hapo mlangoni kidogo, naomba pawe na utulivu. Mwakalinga, naomba upayaweke sawa hapo mlangoni. Tunapojiandaa kusoma zaburi ya kupokezana, naomba kwaya yetu ya ushirika, lakini mbali na kwaya yetu ya ushirika, naomba watoto wetu wa mtaa watatupa nyimbo mbili mfululizo tunapojiandaa kusoma zaburi ya kupokezana. Ni zaburi ile ya 71 mstari wa kwanza mpaka ule wa 6. Amina.
Hatuogopi, hatuna vyombo. Vyombo vinasumbua, sisi ni vinanda, sisi ni mixer, sisi ni vipaza sauti. Yani tumshukuru Mungu kwa uimbaji wa watoto wetu wa Sunday School mtaa. Makofi mazito mbele zetu. Kuwepo wengine tumenyamaza kimya. Hapana, sijapenda. Tumshukuru Mungu kwa makofi mazito matatu. Yaani huku hawajajua. Tunafanya hivi, makofi yale ya Utatu Mtakatifu. Tuanze upya. Haleluya. Makofi ya kumpa Mungu utukufu kwa ajili ya uimbaji mzuri wa watoto. Tumshukuru Mungu, makofi mazito matatu. Safi kabisa. Asante watumishi wa Mungu, naomba ushirika tuchukue nafasi ya kusimama tusome Zaburi yetu. Neno la Mungu kutoka Zaburi ya kupokezana ni Zaburi 71. Tutaanza ule mstari wa kwanza, tutamaliza kwa pamoja ule mstari wa 6. Sauti yangu ni kubwa tena ni nzuri, kwa inawafikia hata majirani pasipo maiki. Mimi sibabaishi na adui shetani, hata tuwe na mixer mbovu. Tumekukimbilia wewe Bwana, nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele.
Kwa haki yako uniponye, uniokoe, unitegee sikio lako uniokoe.
Uwe kwangu mwamba na makazi yangu, ngome imara na wokovu wangu, maana wewe ndiwe mwamba wangu na ngome yangu.
Ee Mungu wangu, uniokoe mkononi mwa mkorofi, katika mkono wake mwovu mdhalimu.
Maana ndiwe tegemeo langu, e Bwana Mungu, tumaini langu ukae tokea ujana wangu.
Nimekutegemea wewe tangu kuzaliwa, ndiwe uliyenitoa tumboni mwa mama yangu. Ninakusifu wewe daima. Amen.
Naomba tutaenda kumwimbia Mungu wimbo wa kumwabudu tunapoenda kuomba mbele za Bwana kwa ujumbe mzuri wa neno la Mungu. Amen. Naomba shujaa kama mimi, hata chombo kisumbue, endelea kuimba tu.
Tupo mbele zako Baba wa mbinguni, tupo mbele zako ewe Baba wa mbinguni, tupo
Tupo mbele zako Baba wa mbinguni, tupo mbele zako ewe Baba wa mbinguni.
Tupo mbele zako Baba wa mbinguni, tupo mbele zako ewe Baba wa mbinguni, tupo
Tupo mbele zako Baba wa mbinguni,
tupo tupo
mbele zako ewe Baba wa mbinguni.
Pigana mwenyewe Bwana, pigana mwenyewe Bwana, pigana mwenyewe Bwana, pigana mwenyewe, pigana mwenyewe Bwana,
Mwenyewe
pigana mwenyewe,
mwenyewe
pigana mwenyewe Bwana,
Pigana mwenyewe
pigana mwenyewe,
Pigana mwenyewe
pigana mwenyewe Bwana, pigana mwenyewe,
mwenyewe Pigana mwenyewe
pigana mwenyewe Bwana,
Pigana mwenyewe
pigana mwenyewe.
Ulipoinuliwa. Tuna kila sababu kukuinua Jehova. Asante Mungu tendaye ishara, maajabu na miujiza mingi. Tumeona wema wako Bwana, tumeona fadhili zako Bwana. Asante Baba kwa kuwa Mungu umetuinua tena. Asante Baba yetu kwa kuwa umetutazama kwa jicho lako la tatu. Tumeona fadhili zako e Jehova, umetupa neema imekuwa juu yetu, nasi umetufanya tuwe na furaha mioyoni na nafsini mwetu. Asante Baba kwa ibada hii uliiachilia kibali mbele za uso wako, ili tuone wakati mzuri, tuone wakati wa kupokea, tuone wakati wa kupata kile ulichotuandalia. Asante Mungu kwa watoto hawa e Bwana, katika usafiri ulikuwa pamoja nao, katika vyombo vya usafiri hujawacha. Asante Mungu, hujawapungukia. Wewe ni Bwana, wewe ni ngome, wewe ni mwamba, wewe ni simba wa kabila la Yuda. Asante kwa kuwa Mungu umetuahidi katika Zaburi 23 umesema utatulinda, utatuchunga. Tena Mungu umesema hata tujapopita katika moto hatutateketea, tujapopita katika maji mengi hatutagharikishwa, kwa sababu Mungu upo pamoja nasi. Asante kwa kuwa umewatunza watoto hawa. Asante kwa walimu wao e Bwana. Umeachilia maarifa, umeachilia ujuzi namna ya kuongoza watoto hawa wadogo. Asante kwa neema hii e Bwana. Asante kwa wakati huu mzuri e Bwana. Nasi tunashuhudia kutoka katika vinywa vyao maneno yako matakatifu kwa njia ya nyimbo. E Mungu wetu, tupone pale tunapopokea ujumbe. E Mungu, kazae matunda katika maisha yetu. Asante Baba kwa ibada hii. Tunaomba utamalaki katika malango haya, utamalaki katika madhabahu hii. Tukuone Mungu ukituhudumia, tukuone Mungu ukituatamia, tukuone Baba ukiachilia nguvu na utisho na upako katika jina la Yesu Kristo. Tunampinga adui shetani, hana nafasi katikati ya ibada hii. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo tunamlipua katika fahamu, katika nafsi, katika fikra, katika roho za utafiti, roho za mpinga Kristo. Tunamng'oa adui shetani, hana nafasi katika jina la Yesu Kristo. Baba, tuatamie, kamata fahamu zetu, kamata akili zetu, ziongozwe na wewe. Achilia baraka katika sifa, achilia baraka katika sadaka, achilia baraka katika neno, achilia baraka katika liturujia. Mungu, tukuone uwepo wako Bwana. Useme na kanisa lako, useme na watoto wako. Tunaomba haya yote kwa jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu. Wote tuseme amen. Amen. Naomba tukae. Naomba tukae, watumishi wa Mungu. Sasa niombe tunapojiandaa kusoma somo letu lile la kwanza na la pili. Niombe kwa yetu ya ushirika sasa. Niombe kwa yetu ya ushirika itupe wimbo mmoja. Watapata watoto wenyeji.